Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 18 ya mwezi wa 4, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, na tunaendelea na msingi wa sita, msingi wa sita wa kukufanikisha kiuchumi kibiblia. Msingi wa sita kufanikisha kiuchumi kibiblia ndio tunaoendelea nao leo. Nishakupa misingi mitano kule nyuma, unaweza kufuatilia vipindi vyetu vilivyopita. Leo nataka kukupa msingi wa sita, nao sio mwingine ni ili ufanikiwe kiuchumi kibiblia, sharti uwe mtoaji. Sharti uwe mtoaji. Najua kwenye maeneo 8 ambako fedha inajificha tuliongea hii habari ya kuwa mtoaji wa sadaka na jinsi ambavyo sadaka imeficha mafanikio yako ya kiuchumi. Huu pia ni msingi wa msingi sana. Kama unataka kufanikiwa kiuchumi, lazima uwe mtoaji. Kutoa kibiblia ni kuongezeka. Kutoa kibiblia ni kupokea. Kwa sharti uwe mtoaji kama unataka kuongezeka kiuchumi. Nitakupa pia mistari mingi kidogo kama nilivyofanya jana, alafu nikusemeshe kanuni kadha wa kadha kwenye huu msingi. Nitakupa mistari mingi kidogo, alafu nitakusemesha kanuni kadhaa za kiutoaji. Mithali sura 28 mstari wa 27. Biblia inasema, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Umeona? Mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, maanake atakuwa na utoshelevu. Alafu 21 Mithali 13, 21 Mithali 13, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Kwa hiyo kama una uhitaji, Mungu atasikia uhitaji wako, kwa sababu umeziba masikio yako usisaidie, usisikie kilio cha maskini. Lazima utoe kwa maskini. Mithali 14:21, Mithali 14:21 inasema, amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Heri ni mafanikio, heri ni baraka. Mithali 14:31, amwoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Maona, ukimhurumia maskini unakuwa unamheshimu muumba, ambaye unamuonea unamsuta muumba. 19 Mithali 17, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Fikiri kila ambavyo unatoa sadaka yako kwa maskini, Biblia inasema unakuwa umemkopesha Bwana. Hili ni jambo kubwa sana. Mithali 22:9, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mithali 22:16, yeye awaoneaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye tajiri hupata hasara. 22:22 Mithali, usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimdhulumu mtu mnyonge langoni. 28 mstari wa 8 Mithali, yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu amhurumiaye maskini. Anayemhurumia maskini anakusanyiwa. Mwisho Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya wazao yako yote. Alafu unasema ukimheshimu Bwana hivi kwa mali yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kanuni ya kwanza ambayo unajifunza kwa mistari hii mingi ni kwamba wakati unavyotoa kwa maskini unafungua mlango wa utoshelevu kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze kutoa maskini kwa maskini na wahitaji. Yakobo ndivyo anavyosema sura ya kwanza mstari 26-27, dini iliyo bora kuwasaidia maskini, yatima, wajane. Kadri unavyotoa unaongeza mlango wa Mungu kukufanikisha matoshelevu, kuwa na maisha ya utoshelevu kwenye maisha yako. Kanuni ya pili ambayo unaiona kwenye mistari yote hii ni kwamba kuna uhusiano mkubwa wa kutoa kwa maskini na kufunguliwa toka nguvu za giza au kujibiwa maombi yako. Ndivyo Biblia inavyosema, kama huwasaidii maskini utaomba na Mungu hatasikia. Kwa hiyo kadri unavyowasaidia maskini hautaonewa na nguvu za giza. Walogao biashara yako hawataroga tena, haiwezekani, kwa sababu sadaka yako itakuwa inasema mbele za Mungu kwa niaba yako. Wachawi hawatakuchezea tena, kwa sababu sadaka yako itakuwa inasema kwa Mungu wako. Ukiwa mtoaji, umefunga huo mlango wa kuonewa na nguvu za giza kwenye biashara yako. Hakuna kafara itakayotolewa itafanikiwa kwako, kwa sababu sadaka itapiga kelele mbele za Mungu. Kanuni ya tatu ambayo nataka uone hapa ni kwamba kujilimbikizia mali ya choyo au kutokutoa ni mlango mkubwa wa maskini. Mithali ndivyo anavyosema, kama umsaidii maskini, Mungu naye hatakuangalia. Kwa hakikisha unajiepusha na choyo, kama tulivyosoma kwenye Luka ile sura nafikiri ya 12, jilindeni na choyo. Kanuni ya nne ambayo nataka uione hapa ni kwamba Mungu anapokupa mafanikio, lengo kubwa ni ili kuendeleza ufalme wake.
Mungu anapokupa mafanikio, lengo lake kubwa ni kuendeleza ufalme wake, na hivyo anategemea umheshimu kwa mali yako aliyokupa. Ndivyo Mithali ile sura ya 3 mstari wa 9 wa 10 unavyotuambia. Na hapa nataka nikupe mfano wa mtu mmoja tajiri anaitwa Nabali na mkewe Abigaili, ambao unaopata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 25 mstari wa kwanza hadi 44. Mistari mingi sana ambayo ipo, lakini hatuwezi kusoma ile mistari yote. Lakini ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 44, kuna mtu anaitwa Nabali na kuna mtu anaitwa Abigaili ambaye alikuwa mkewe, na utamuona Daudi ambaye alikuwa na jeshi lake na amekaa jangwani, amelinda mali ya Nabali, na anatuma vijana kwenda kumwomba Nabali mikate na chakula cha jeshi lake, na Nabali anamnyima. Daudi anadhamiria kumuua, lakini mkewe Abigaili kwa hekima yake anamwepusha Daudi na kile kifo, na anamwepusha Abigaili, amini Nabali mmewe na kile kifo. Kwa nini? Kutokana kwa Daudi alikuwa amedhamiria kumpiga na kumuua kwa sababu amewanyima vijana wake chakula. Huu ni mfano mkubwa sana, na huu ni mfano mmojawapo ambao unatuonyesha jinsi ambavyo utoaji au kutokutoa kunaweza kukadhuru maisha yako ya kiroho. Kesho nitakupa huu mfano kwa undani kidogo, na Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari hii ya kwamba kadri unavyotoa unaongeza mafanikio yako, na ndivyo Mungu alivyokusudia. Na tuonane kesho kwenye kipindi saa kama hii, nikupe mfano wa Nabali na Abigaili na Mfalme Daudi na jinsi ambavyo kutoa au kutokutoa kunaweza kukaathiri maisha yako ya kiuchumi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.